Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante kale kwa utukufu wa Bwana. Mbele ya yote namshukuru Mungu ambaye amenipa kibali cha kufika katika mkoa wa Pwani Vikindu. Mungu ni mwema. Nimefanya miaka mingi sikujua kama siku moja nitakanyaka hapa, lakini Mungu alikuwa anajua siku ya leo nitafika hapa, jina lake liinuliwe. Kwa pili, namshukuru mchungaji ambaye amekubalia kutupatia madhabahu yake. Baba, asante. Wengine wamechukua madhabahu kama biashara na hawaipani. Kwa majina naitwa Dr. Sam, natunza roho na mwili. Watu wakisikia dokta wanadhani wa majani ya wa kienyeji. Hapana, mimi si wa majani, natunza wa kitaalamu. Nilisoma nchi za nje ndani ya Europa. Leo nakuwa medecin, yani medecin ni mganga, nakuwa medecin gynécologue, yani natunza tumbo za wamama. Mungu ametutumia kwa kiwango kikuu. Hata umefaa miaka ngapi ya uzae, sisi tunagusa na Mungu anaponya, unazaa. Inawezekana tumbo imekusumbua siku nyingi, mimi nikikugusa hata siyatunza, Mungu anaona kwa maana anasema hautapata haya, ule anapona. Sababu ukifanya kila kitu na Mungu ndani yako hautashindwa. Yaani wakati mimi nakutunza, si mimi ninatunza, bali ni Kristo anayekaa ndani yangu ndiye anakutunza. Baba, uko Mungu mwema. Siku zote za maisha nitakusifu, nitakutumikia, sababu umenivusha, umenipitisha mu vitu vingi sana. Baba, asante kwa kuliruhusu niwe hapa. Kuna roho ambayo ulijua nafuata huku. Nataka Baba leo iigeuze. Inawezekana ilikuwa kanisani mguu mmoja na mguu mwingine nje. Nataka miguu yote irudi kwako, e Mtakatifu. Bwana wa majeshi, tunapokuomba tukiwa na imani ya kwamba utatenda na utatenda. Tazama, nataka kusema na wakombelewa wako. Nena ndani yangu niwe chombo chako ambacho unatumia. Na kuomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Kitabu cha Ezekieli, twende mbio. Tunakamata kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa pili, nitasoma mpaka 5. Ezekieli sura mstari wa Ezekieli 18 mstari wa pili mpaka 5. Tasoma katika jina la Yesu Kristo. Maana yake nini hata mkitumia mezali juu ya nchi ya Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi na watoto wametiwa ganzi la meno. Kama mimi ninavyoishi, Bwana Mungu anasema, hamutakuwa na njia tena kutumia mezali hii katika Israeli. 4. Tazameni, nafsi zote ni mali yangu, kama nafsi ya baba itakufa. Lakini mtu akiwa haki na akitenda hukumu na haki. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani teme yangu ama somo yangu ya leo inasema roho za jamaa. Tunataka ona roho za jamaa. Kuna vifungo vingi vinatufata na ni roho za jamaa. Kuna maisha mingi tunapitia sio ambao sisi tungependelea kuishi, lakini ni roho za jamaa ndio zinatutia mwa ile maisha. Yaani kwetu tungesema misingi ya jamaa au mizizi ya jamaa. Ndio maana umesikia wanasema laana itawafata hadi kizazi cha nne. Kuna vitu ambavyo babu zetu walifanya, ama kuna agano ambazo babu zetu walifanya, kisha sisi watoto, sisi wajukuu ndio tunalipa sasa hizo agano ambazo babu zetu walifanya. Sasa leo nataka nikuoneshe namna gani utatambua ya kwamba umeishi katika ile roho za jamaa na namna gani utatoka katika ile roho za jamaa. Kuna maisha tumeikamata kama ya kawaida na haingelikuwa ya kawaida. Kuna maisha tumeikamata kama ya kawaida Na haingelikuwa ya kawaida. Sababu roho za jamaa zinatufunga na tunaikamata kuwa kawaida. Unakuta mama yako ameachika mundoa, wakubwa wako wameachika mundoa, na we kesho utolewa na we unaachika mundoa. Sababu imeanzia wapi? Na babu yako naye aliachikaka mundoa. Sijui mnanielewa. Kuanzia babu yako alikuwa mke wa pili, bibi alikuwa mke wa pili, mama yako mke wa pili, na wewe utakuwa mke wa pili na watoto wako kule kule. Imeanzia wapi? Hiyo mizabibu aliyekula nani? Bibi. Ndio maana nimekuambia kuna vitu vinaanza juu na nyie watoto mnakia ingia mwavyo na hamjui. Matendo tunayoyafanya leo watoto wetu watalipa. Yale tunayoyafanya leo watoto wetu watavuna. Tumepanda uasherati na watoto wetu tunawapandia ile ile uasherati. Watoto wetu wanariti yale mambo sisi tunawapatia, wanariti tabia zetu, wanariti connaissance zetu. Connaissance zetu ndio kusema ufahamu. Kama ulijulikana na mapresident, ulijulikana na maministers, na watoto wako watajulikana na wale. Mwache kukokotea malaana zenu, maroho za jamaa na kwa watoto. Mimi baba yangu alikuwa anisomesha ku masomo ya yulu sana, ameshafariki. Baba yetu aliitika apeleke nguo kwa fundi washone, lakini watoto wake wasome kushule za mzuri. Siku moja nikamuuliza baba, kwa nini sisi unatia kwa masomo vizuri na maisha yako sio ya pesa? Alitujibu nini? Mwanangu, huko utasoma na watoto wa matajiri, utasoma na watoto wa maministers, na njoo itakuwa marafiki zako. Nikakutuma kwa wale watoto wa watu wa mashamba, na wewe utafanana tu watoto ya mashamba. Kwa hapa utajiuliza sasa tutajua namna gani tuko mwa hizi roho za jamaa. Roho za jamaa utazitambua namna gani? Nimekuambia roho za jamaa utajua uchumi wako hauendelee yake. Uchumi wako hauendelee yake. Umasikini unawafata, ulevi unawafata, uasherati unawafata. Nyingine utajuia kupitia ndoto. Sababu kuna ndoto ambazo zinatuelezea mingi. Kuna mtu ambaye haolewe lakini ndoto zake anaotaka tuko nafanya tendo la ndoa. Njoo ndoto zake. Yaani hapo ni kuonesha kama babu zako wameshakuunganisha na mizimu, kwetu tunaita mari de nuit, yaani mwanaume wa usiku. Kuna roho ambao kama hujamwanga damu hautajisikia uko mzuri. Yaani mpaka umwange damu. Kuna roho nyingine ambayo itaacha kama una 20,000 kumfuko, kama haiyatoka kumfuko unakosa amani. Yaani unakuta wa vijana akipata 20,000 njoo anaanza kumbuka dada wa pale chini Yudi, anakumbuka na Raheli na nani. Njoo alipata 20,000 anapanga mipango ya wanawake 5. 20,000. Wa vijana hiyo ndoo ya jamaa, kuna wale ambao imetuma kufanya masturbation. Umeelewa masturbation? Unakuta tu kijana na hao ni wengi katika makanisa. Na wewe kaka mwenye ushifanya na huko umu, nisaidie unione. Kama unajua ushafanya masturbation na huko kanisani, jikaze unione. Sitakutangaza ukiwa unione wewe peke, itakuwa siri yetu si mbili. Sitasema. Hiyo masturbation inaharibu mwili. Ni pepo ya jamaa ambayo natuma mtu au babiana wanakuwa mkanisa, anaogopa kutongoza. Hatukatale mnavaa mwili. Sasa hiyo pepo wakati amtuma uasherati, anakuta niko kanisani, nikatongoza nikabesha mimba bataniona. Au pastor kanisikia na msichana fulani, afadhali nifanye masturbation nijimalizie. Ni pepo. Ni pepo. Na unapofanya hiyo njoo unakuta umaskini maisha yako yote. Éternel mon Dieu, regarde cet enfant de Dieu.
Ni safi kwangu
Regarde cet enfant. Epusha mtoto huyu.
yako
Epusha mtoto una ajali ambayo ilikuwa mbele yake.
kwa kwako
Naiondoa. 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 Naiondoa.
sogea
Naiondoa. Muonekanie kwa maisha.
oh,
Kwa tumboni mama yake. Na uliwe ya kwamba hata kutumikia.
Pako.
Acha kutumikia. Hiyo ajali naikemea.
Kasafiwe kwa damu yako.
Naikemea. Toa! Naikemea. Naikemea. Taka ule mama.
Mimi nimesogea.
Fanyika kwa wazazi. Kwa wazazi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Hey!
Hey!
Pako.
Rabi!
Hallelujah.
Yahweh! Yahweh! Yahweh!
Mimi nikasafi.
Manifest. Manifest. Merci, Abba Père. Abba Père. Jehovah Jireh, Jehovah Shiloh, Jehovah Nisi, Jehovah El Shaddai, Jehovah El Shaddai, Jehovah El Shaddai.
Oh, oh, oh,
Manifest.
Mimi, nime, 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 nime. Oh, nikasafiwe nisa yako. Yeah. Sema mimi nimesogea, nimesogea.
Baba, asante. Asante Baba. Na kuonesha mama huyu, mfungulie.
Yeah.
Mfungulie baraka zake.
Bwana mti.
Mfungulie baraka zake. Amefungwa siku nyingi. Tangu leo namwandalia kufunguliwa.
Oh, unisafi.
Hiyo kuacha ngozi mbaya naikemea, naitosha, naitosha, naivua, naivua, naivua. Toka!
Yeah.
Toka! Naivua. Bakuache huru, uonekane, uonekane. Wamekuficha uso. Ficha uso. Onekana! Onekana. Wanaficha uso.
Oh. Hey, le, le, le. Mtini pako Baba, unikasafiwe na damu. Oh, oh, no, no. Yako kwako. Hey, Bwana,
Merci pour cette bénédiction. Asante kwa dada ambao umemleta hapa.
yako kwa.
Unajua matatizo yake. Unajua nguvu yake.
Hey, say yako kwako.
Toka! Toka! Toka!
Oh,
Toka! Toka! Toka!
yako kwako.
Toka! Ah!
Hey,